Hatujachelewa. Sidhani kama ile fedha imeshagawika. Kuna fedha iliyobaki, ifuatiliwe tu ile fedha ili baadaye iingie kama mapato ya halmashauri kutoka katika area hii na baadaye tuweze kuipangia kazi kupitia kikao cha finance. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala liko wazi wala halihitaji mjadala, tulikuwa tunashinda sisi kufuatilia hiki chanzo kinajulikana kinatoka wapi, na sisi ndio tuliopitisha fedha kutokana na vikao vyetu vya CSR. Kwa hiyo sasa tuseme sehemu zote ambazo tumejenga sisi kupitia CSR, basi na pale soko la dhahabu zile ghorofa, basi vile vibanda tunazochukua sisi na zenyewe tuelekeze sehemu nyingine sasa, kama hapa tutashindwa kuchukua hizo fedha. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejaribu kupitia mapato ya eneo hili, ya jengo hili, na ukiangalia mwenyekiti, tumewekeza hapa karibia milioni 1 kwenye eneo hili, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kupitia taarifa ya makusanyo ya mapato kwa miaka karibia 3 ni milioni 35 na laki 2. Tukasema hapa ni hapana, kuna maeneo mengi zaidi ya kumbi hizi zinatumiwa na watu bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama ni bwawa la samaki la mtu, ukienda kuvua lazima utoe asilimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la bure kwenye mradi kama huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatupendi kuliona linafanyika. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la maonyesho limekuwa likionekana kama sio chanzo cha mapato ya halmashauri. Na hili tukienda kusema kwenye vikao vyetu vile tunapouliza, linaonekana kwamba makusanyo yetu hayaelekei kwenye makusanyo yale. Tukawa tunaambiwa makusanyo haya yanaenda na mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili halikubaliki. Na kama liko vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, vyanzo kama ni chanzo cha mapato, mkoa unaanzisha mradi, hakuna halmashauri moja ambayo inaweza ikapeleka fedha zake alafu mkoa akaanza kuzoa zile pesa. Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii mali ni ya wananchi, hii mali ni yetu sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuja hapa, mimi nimesimama hapa, nimesimama kwa niaba ya wananchi 12,000 wanaotoka kwenye kata ya Kanyara, jumlisha kwenye kata 13. Watatushangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimalizie. Watatushangaa kama liko hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia baraza hili, mkoa kama unahitaji uwe na mradi, una wilaya zake, basi kila halmashauri ichangie kwa ajili ya mradi wa mkoa, sio halmashauri ya mji inaanza kupokonywa kwenye miradi ya kwake. Mwenyekiti, mimi nadhani hilo sasa tuseme ni mwisho, na siwezi kuendelea, full stop na kushare hapo. Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, siko mbali na wajumbe wenzangu ambao wametangulia kusema. Ninakumbuka tulikwenda Dar es Salaam kujifunza namna ya uwekezaji na mkoa ikatushauri. Tulipofika kule tukaona jinsi wenzetu wa Dar es Salaam walivyofanya uwekezaji kwa maana EPZ. Na kweli tulipofika mahali hapa tukakubaliana kama halmashauri ya kwamba tuwe na mradi wa uwekezaji kuona na manufaa ya wenzetu ambao wameweza kunufaika, na sisi tukawekeza mahali hapa. Kweli sikutegemea ya kwamba tangu tumewekeza mahali hapa tuna mapato ya milioni 35,200,000. Kweli niliumia sana, na nikaendelea kuumia kwamba mkoa, maonyesho yote ambayo yanaonyeshwa mahali hapa, mkoa unakusanya mapato yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato yale si ya mkoa, mapato yale ni ya halmashauri ya mji wa Geita, na tuliwekeza kwa fedha za halmashauri ya mji wa Geita. Nipende tu kuomba katika baraza hili tuazimia kwamba mapato yote yatarudi halmashauri ya mji wa Geita, maana ni uwekezaji wa halmashauri ya mji wa Geita.
Halmashauri yangu. Mwaka jana kwenye maonyesho yale tulifanya kama wanavyofanya halmashauri zingine, tukawa na tozo kidogo tu ya parking. Tumeanza kukusanya nadhani kama nusu saa Mapato haya ambayo chanzo chake kimewekwa na halmashauri ya mji wa Geita. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, wageni wetu, viongozi mlioko hapa, hili ndilo ambalo limepelekea kuwepo na azimio hili, na kwa kweli tunamuomba mkuu wetu wa mkoa na wengine wote wenye mamlaka zetu za juu walione hili kwa busara kwamba si haki kuzuia halmashauri ya mji kutoza kwenye vyanzo mbalimbali ikiwemo eneo hili la EPZ, hasa katika kipindi kile cha maonyesho ya teknolojia ya madini. Jambo jingine, tunao ukumbi wetu huu. Ukiingia kwenye takwimu za watu ambao wamelipia ukumbi huu, asilimia 80 mpaka 90 wametumia ukumbi huu bure. Hiki ni chanzo cha mapato ya halmashauri. Ukienda miji mingine, taasisi yoyote ama idara yoyote ile ikihitaji ukumbi ule inatoa ada ile kulingana na utaratibu ulivyowekwa. Lakini kwetu sisi tumekuwa tunaelezwa kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaambiwa kwamba hatutakiwi kutoza. Kwa hiyo kupitia baraza hili tumetoa maazimio yetu kuanzia kwanza kwenye kikao cha kamati ya fedha na sasa kwenye baraza hili kwamba ukumbi huu unakodishwa. Ukumbi huu ni mradi wa